Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kwa mara nyingine tena ni kipindi maalumu cha Sheikh Mwaipopo TV. Tunaingia kwenye darasa letu na somo lenye faida ambalo linaweza likakufanya wewe binadamu ukapata haki zako za kimsingi katika maisha. Maisha yana haki za msingi. Kama vile huwa tunasema dunia ina nguzo tano. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza Uislamu tunajua ni imani. Sasa nguzo ya pili ni sala, ni shahada. Nguzo ya sole. Uislamu na nguzo tano. Nguzo ya kwanza katika Uislamu ni shahada, ambao unaamini na kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha sala. Nguzo ya tatu ya Uislamu ni Ramadhani, kufunga na kutoa zaka na kwenda haji. Uislamu umekamilika, una nguzo tano. Na dunia ina nguzo zake. Sheikh, dunia ina nguzo zake. Nguzo za dunia ni nne. Nguzo ya kwanza ya dunia ni kuwa na mke mwema. Utaenjoy sana ukiwa na mke mwema, brother, utaenjoy sana sana sana. Kuwa na mke mwema anayefanya wema, anayekuhurumia mumewe. Sio unakuwa na mwanamke ukimwachia bajeti ya mwezi anaitumia wiki, anaanza kulalamika. Kuwa na mke mwema, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ya dunia ni kuwa na sababu ya kupatia riziki. Ukitoka hapa unajua nakwenda kuchoma mahindi yangu au muogo, mradi tu iwe sababu, usidharau ile sababu unapatia riziki. Kuna watu hata sababu hiyo ya riziki hawana, uwe nayo. Nguzo ya tatu ya dunia ni kuwa na sehemu ya kuweka ubavu wako, angalau kibanda uwe nacho. Nguzo ya nne ya dunia ni kuwa angalau na usafiri wako mwenyewe. Unataka kwenda sehemu fulani, unaingia na drive mwenyewe, unakwenda. Hizi ni nguzo nne za dunia, na tumwombe Mungu atujalie tuweze kuzipata nguzo hizi, kwa sababu tukifeli hapa tumefeli kiwango kikubwa. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, pigeni vita sana umaskini. Umaskini ukizidi kwa Muislamu, ukafiri unanyemelea mlangoni. Ukiwa maskini sana, hata yakini na imani ya dini inakuisha. Labda uisome tauhidi ya kweli kweli, na Mungu tumuombe atujalie tauhidi inshallah, tumpwekeshe Allah, tujue kwamba Mungu ana msaada kwetu wa kiwango gani. Sasa yapo mambo yanaweza kumpelekea mtu akakufuru, kama masala ya umaskini na ubinafsi na upweke unaotokana na visababishi vya mashetani. Min sharri waswas wahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinat wan nas. Hivi viumbe hivi vinavutia wasiwasi nafsi za wanadamu, ni majini na wanadamu. Sasa kwa leo nitamzungumza jini mmoja mbaya mno, watu wengi wanamluka huyu na wanashindwa kumzungumza. Jini huyu anaitwa Ummu Subiani. Ummu Subiani ni mama wa watoto, ni jini huyu Ummu Subiani. Ummu Subiani huwaingia sana wanaume, anaingia wanaume, na dalili yake kubwa ya kwanza kuingia Ummu Subiani mwanaume, huwezi kuoa wala kukaa na mke. Sana watu watasema yule ana hila, yule ana hila, yule ameoa mke wa kwanza kamwacha, mke wa pili kamwacha, mke wa tatu kaacha, mke wa nne au anashindwa kufikiri hivi kweli mwanaume anaweza kaacha mke? Kwa akili ya kawaida, kwanza kuna mwanaume mwenye yani kuna mwanaume asiyependa mke. Kama mtu anaweza akaacha baba yake mama yake, akawacha mbali huko Morogoro, akawacha Arusha, akawacha Uingereza, au akawacha Tanzania akaenda Uingereza kule akapata mke akaishi naye kwa huruma kabisa kama ndugu, yani, na akapata mashemeji na wakamfariji kabisa kabisa huyu mwanaume. Kwa hiyo mke huwa haachwi ovyo ovyo. Ukiona mtu anaacha mke, jua huyu mtu ana tatizo kubwa sana la kishetani au la kijini. Sasa jini huyu Ummu Subiani akisha kumwingia tu mwanaume, mwanaume hawezi kukaa na mke, atakuwa kazi yake ni kuacha. Sikiliza vizuri sana. Na kubwa zaidi, uume wake unakuwa mwanaume unarudi ndani, Anashindwa kuweza kufanya tendo la ndoa. Mwanaume huyo akiwa na Umu Subiani, hata hisia tendo la ndoa zinakuisha kabisa, anashindwa kumwingilia mwanamke. Umu Subiani mara nyingi huleta maradhi yasiyotibika. Anaweza kakuletea maradhi kama ya hospitali. Umu Subiani huwa anawaingia mpaka watoto wadogo. Anawaingia watoto wadogo ndani ya nyumba. Akisha kuwaingia wale watoto wanakuwa wanapata maradhi yasiyotibika. Maradhi yasiyotibika. Watoto wanakuwa wanaumwa sana, na hasa inapofika usiku. Umu Subiani huleta fitna mpaka kwenye familia, baba, mama, mtoto, mke, mdogo, kaka, mjukuu na nani. Familia yote inakuwepo, lakini watu wanakuwa hawaelewani. Umu Subiani ni jini moja hatari sana, anayefanana uhatari wake na jini mmoja anaitwa Halal Bait jini. Ni jini wa ndani ya nyumba. Yeye akimwingia mtoto au mtu mzima, mtu anakuwa anabaki tu ndani ya nyumba kama bubusa vile. We bwana uendi nje, anapenda kukaa kushinda ndani, anacheza labda game. Yeye yumo ndani tu, akishakula yumo ndani. Maisha utayapataje wewe? Watu wanamlaani kwamba huyu mtu ana Umu Subiani au anaye Halal Bait jini. Umu Subiani akimwingia mwanadamu humletea maradhi na uvuruga paka riziki, na inafikia inaweza paka hata watoto uliozaa wanakuita wewe mchawi. Huyu ni Umu Subiani. Kuna Umu Subiani wa kutumwa, naweza nikamtuma tu mimi Umu Subiani, nenda kwa yule kamshughulikie. Na kuna Umu Subiani mmevaana naye tu, kwa sababu majini wanatembea, na makazi makubwa ya majini ni baharini, pembezoni mwa bahari, kwenye mito, kwenye majumba mabovu watu waliohama, kwenye majalala, chooni na sehemu zenye uchafu. Na ndio maana sisi Waislamu tukaelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapoingia chooni kuna dua ya kuingilia chooni. Tunaingia kwa mguu wa kushoto, tunatoka kwa mguu wa kulia. Na tukifika chooni ni haramu, ni mbaya, haifai kwa Muislamu kuwa anakoga chooni huku anaimba manyimbo nyimbo, anamwaga mwaga maji, salaba kheri mpenzi waonaje hali yangu, yuko bafuni anakoga au anajisaidia. Wengine wanaenda chooni anavuta sigara kabisa na yuko chooni anastarehe. Haifai. Chooni kuna viumbe ambao wewe huwaoni, wao wanakuona. Majini wanakaa huko. Ndio ile unasikia fulani alikuwa anatoka chooni akaanguka, kumbe jini kisha mwingia. Chooni ni sehemu moja ya hatari sana tunapoingia. Kuna utaratibu wake namna ya kuingia. Kuna kaa viumbe usiowaona. Na ndio maana utakuta maradhi haya majini, ndugu zanguni, miji yote iliyoko coast na visiwani ndio makazi ya majini. Ukienda Zanzibar, Komoro, Dar es Salaam, Tanga, Unguja na Pemba, ukienda Omani, miji yote iliyoko ufukweni mwa bahari, coast, Mombasa na kadhalika, ni majini watupu wanapenda kupita kule. Lakini bahati mbaya watu wakashindwa kufafanua, Shekhe, na utakuja kufafanua hapa Sheikh Hussein. Watu wengi wameshindwa kufafanua uchawi ni nini na tiba ni nini. Watu wakaupaka Uislamu matope kwa sababu eti ya kusoma kitabu hiki. Majini wengi wamekuwa wakipanda wanazungumza Kiarabu, lakini watu wakashindwa kujua kutokuwa wa kweli. Wako majini wanazungumza Kiarabu, wako majini wanazungumza Kifaransa, wako wanazungumza Kiingereza, wako wanazungumza Kitaliano, wako majini hapa Tanzania mpaka wa Kimasai mimi nimetoa watu. Sasa tuache kuutwika Uislamu uchawi, tuzungumze haki. Qur'ani, Mungu ametueleza shetani adui kwetu, tusimfanye kuwa rafiki, kuonesha kwamba uchawi ni kazi ya shetani. Qur'ani imehalamisha uchawi, sihiri. Na Mungu ulisoma aya hiyo jana, anasema Mwenyezi Mungu anasema Sulemani hakukufuru, alikufuru mashetani wa kuwafundisha watu uchawi. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanahisi kwamba Sulemani ni mchawi. Baadhi ya hisia za watu wajinga, baada ya kuwa Sulemani anaweza kumiliki majini, anaweza kaongea na lugha za wanyama na viumbe wote alikuwa anawasikia na kadhalika. Mungu alimpa ufalme mkubwa Nabii Sulemani. Baadhi ya watu waovu wakafikiri Sulemani mchawi. Sasa Mungu akampwekesha nabii wa Mungu akasema, la, Sulemani hakukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi, namna ya kuloga watu. Ni namna gani unaona Uislamu unavyompwekesha Mungu, unavyoonyesha kwamba Uislamu sio dini ya uchawi na wala Uislamu haufanyi uchawi. Lakini watu wasiotakia heri Uislamu wao wameng'ang'ana kwamba Uislamu dini ya uchawi.
Na kuna watu mpaka kwenye majumba ya ibada wao kila ukija, toka katika jina la Yesu, pepo mbaya toka, Jesus of name toka. Sasa ukimuuliza baina ya sisi Waislamu na nyinyi mnakaa mnalalamika katika jina la Yesu toka, pepo toka, ni nani anayekimbizana mapepo kwenye nyumba za ibada? Uliwahi kusikia msikiti hata mmoja, shekhe, msikiti hata mmoja tu umekwenda kumkuta imamu anashughulika na majini ndani ya msikiti? Imamu amekaa, toka jini, bismillahirrahmanirrahim, toka jini. Uliwahi kumsikia? Hamna. Kuonesha kwamba ndani ya msikiti shetani haingii, jini haingii. Wanaingia watu wema, malaika wa kheri wako mle. Qur'ani inasomwa, na Qur'ani hii ni hatari, ikisomwa shetani inamuumiza, anatimua mbio, anaumia, anaumia. Ndio ile unasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Ule ni mnadi mkubwa sana. Mungu anasema, Mungu, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Shetani hapo anakimbia mbio, asimami, yanamuumiza yale maneno. Hayya ala swala, njooni kwenye sala sasa, Mungu mkubwa. Waumini wanaanza kutawaza, wanamiminika msikitini. Hayya ala falah, njooni kwenye faida. Ni faida iliyoje kwa mtu Muislamu. Leo Muislamu anashindwa kujua neema hii, anakubaliana na Uislamu kuwa ni uchawi. Eti akiguswa kidogo, watu zamani wanatisha watu, nitakwenda Tanga mimi, nitakwenda Bagamoyo, nitakwenda Zanzibar. Sasa kwamba unaenda Bagamoyo, Tanga ndio nini? Ndio tuseme Tanga wamejaa wachawi watupu au Bagamoyo wachawi watupu. Lengo ni kuwafanya wale Waislamu wa kule, kwa sababu Waislamu ni wengi, wajikubali kwamba wao wachawi. Watu wakatengeneza slogan kwamba ukifika Tanga au Bagamoyo vifuu vinaongea. Si uongo tu hiyo. Mtume hakuja kuloga. Wallahi bilahi, mtume hakumloga mtu. Mtume angekuwa mchawi angewaloga wale maasidi wake waliomfanyia vita maskini, wakampiga mawe, mtume akavunjika meno. Kuna jambo baya kama kuvunja meno? Kwa nini mtume hakuwaloga? Na mtume akawasamehe, aliwasamehe kabisa mtume, kwa kuonesha Uislamu ni dini moja nzuri. Hata mashetani yanatuogopa, yakituona yanatetemeka, kwa sababu tumeshiba Qur'ani ndani yake, tuna yakini na tauhidi ya kweli ya Mungu ndani yake, na Qur'ani ni maneno ya Mungu, na Mungu mwenyewe amechukua ahadi ya kulinda Qur'ani. Kwa hiyo nimetaka kuligusa hili kuwatoa hofu watu wengi sana ambao wana itikadi kwamba Uislamu ni dini ya kichawi, dini ya kishirikina. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa ni dini ya kichawi, mamia ya watu sasa hivi tunasilimu, tunaingia katika dini ya haki. Maelfu ya Waislamu, ya watu wa Kristo sasa hivi wanasilimu, wanaingia katika dini ya haki. Juzi nilikuwa naongea clip moja, kuna mtu mmoja mjinga tu, mimi namuita ni mjinga, na ujinga sio tusi. Yaani yeye ajui, yupo tu kama bubusa fulani hivi, yeye kufuatilia clip za watu. Anaambia watu Mwaipopo kutoka uchungaji mpaka kuwa mganga wa kienyeji. Wewe, mimi sio mganga, mimi sio mshirikina. Uganga wa Waislamu wasikutusini hao watu, sio tusi. Uganga ni tabibu, ndio maana kuna mganga wa mkoa, kuna mganga wa hospitali kubwa Muhimbili, kuna mganga wa Morogoro. Uganga ni fani. Ungesema nimekuwa mchawi, ningeona umenitukana. Lakini uganga ni fani. Na kuna mwingine kazi yake ya kupinga tu uongo huo. Yaani hata ukitoa aya uongo huo. Uongo sasa, uongo tukuamini wewe na baba yako, nyie ndio wa kweli. Tukuamini wewe na baba yako ndio wa kweli. Yaani kwa kula kwako nguruwe huko ndio tukuone wewe mkweli. Ukweli wewe tukuamini si kwa kula wewe nguruwe. Wakati Mungu ndani ya Qur'an anasema tuombee nguruwe ni haramu. Hata katika Bible Mungu amesema hafai kuliwa. Na ndio maana katika madhehebu ya Wakristo wametofautiana. Sabato hali nguruwe. Hawa Jumapili wanakula nguruwe. Sasa mjiulize kwa nini wenyewe kwa wenyewe mnatofautiana? Ina maana nani mkweli nani muongo? Tumwamini nani? Tumwamini Sabato au tukuamini wewe mlokole? Ni mambo tu ya ajabu. Ila neno ile akilisema Muislamu, uongo. Ukweli uko wapi brother? Na sisi hatulazimishi watu wote wawe Waislamu, la. Wala mimi simlazimishi mtu awe Muislamu baba. Mimi naeleza tiba ya uhaki na ukweli. Tukasilimu wote iweje bwana? Tukabanane bule peponi hapa tumebanana hata viwanja shida kununua. Tumebanana chuma kwenye madaladala watu wanabanana mabarabarani jamu. Leo watu wote wa Waislamu tukabanana peponi. Haiwezekani.
Kuna watu watabaki huko kesho wakakoge moto. Wallahi bilahi. Kuna watu watabaki huko wakakoge moto. Na Waislamu tembeeni vifua mbele, kesho tunakwenda janna. Na maisha ya Muislamu yanaanzia kaburini, ya mtu yote akifa yanaanzia kaburini. Wewe usifikiri kaburini kule umezikwa eti utaoza, mnadanganyana, inaoza mifupa mle mle, adhabu inaanza. Mtume sikasema kabri ni miongoni mwa mabustani mwa mashimo ya motoni kwa watendao mabaya, na ni miongoni mwa mabustani ya peponi kwa watendao nini? Mema. Na ili mtu wa mema yake akubalike, sharti la kwanza awe Muislamu. Kwa ushahidi wa Qur'ani 30 30 Qur'ani aya 30 sura 30. Qur'ani inasema atendaye wema akiwa ni mwanaume au akiwa mwanamke, ila akiwa Muislamu, au ndio watakaolipwa, wataingia peponi, humo waruzukiwa na Mola wao. Kwa hiyo tenda wema na kutenda wema, kama hatukumwamini Mungu na yale aliyoleta mtume na kumwamini Rasul, ni tunapoteza muda tu. Hii ndio imani yangu, sio kashfa hiyo. Hiyo ni imani yangu, nina haki ya kuipromoti, na wewe promoti imani yako, na uipromoti kwa ushahidi. Ukisema wewe Mwaipopo mbona unapenda kuutaja Ukristo? Mimi sikutaja Ukristo. Mungu ndio kautaja ndani ya Qur'an. Kwa unamlalamikia Mungu sasa? Kwa Mungu alikosea? Ndani ya Qur'an Mungu kautaja Ukristo. Sura ya Maida sura ya 5 aya 82 kautaja Ukristo. Na katika sura ya 3 kule Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Sasa ukiniambia mimi nimeutaja Ukristo unanionea, mimi nasoma Qur'an. Ila ningeutukana sasa ndio kuniambia wapi aya Mungu ameutukana Ukristo. Hiyo ni kesi na ni hoja nyingine. Lakini mimi situkani Ukristo na sina sababu, lakini kuutaja na utaja. Sasa wewe Mkristo unautaja Uislamu, tuonyeshe aya wapi Biblia imeutaja Uislamu mpaka utukane au ukosoe. Uislamu ukosolewe ovyo ovyo kibubusa bubusa. Uislamu unachambuliwa, sio kukosolewa. Unakosoa Uislamu wewe, uone elimu kukosoa Uislamu. Ina maana unapokosoa Uislamu unamkosoa na Mtume. Wewe uone unaitia nafsi katika matatizo. Ainataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Tunaposema hasara hapa sio kwamba mtu anafilisika, la. Hasara hapa baba inamaanisha mtu anakwenda jikoni. Jikoni hapa sio kwenda kuomba supu. Jikoni hapo unakoga moto wa jehanamu. Na Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu na baba zetu, mama zetu na wazee wetu wote. Mungu awafanyie wepesi waliotangulia mbele ya haki. Kwa yeyote mwenye matatizo tuliyosema ya Umu Subiani na maradhi mengine, anaweza akatupigia, namba yetu ya simu iko hapo. Dalili zake Umu Subiani nizitaje kwa haraka ili aje ustazi ashereheshe. Dalili ya kwanza ya Umu Subiani ni kuumwa tumbo chini ya kitovu, moyo kwenda mbio, kushtuka, moto mwilini hasa miguuni, pamoja na ganzi, kusikia kizunguzungu, kuumwa tumbo sana akina mama. Umeona hiyo? Na kushindwa kufanya tendo la ndoa kama tulivyosema Umu Subiani anafanya kwa mwanadamu. Kuishi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa, kufanya kazi bila kupata pesa na kupata pesa bila kujua inakokwenda, na mizozo na migogoro ya wewe na mkeo au wewe na mumeo. Hiyo ni dalili ya Umu Subiani. Ustazi, sasa nikukaribishe, njoo malizie dakika 5 zilizobaki za kumsherehesha Umu Subiani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Usitoke, kaa tu hapo hapo. Hapa hii ni kampuni baba, ina wataalamu wa kutosha. Ustazi, tafadhali mashkura.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Inshallah ndugu zanguni, kama alivyozungumza Sheikh Mwaipopo, na mimi kwa kuongezea kidogo kwa kusherehesha kwamba Ummu Subyan ni jini ambaye ni mama watoto ambaye asilimia kubwa anashika wanaume na ndo target na ndo lengo kuu la jini huyu. Cha kuongezea hapo kidogo tu ni kufahamu kwamba jini huyu Subiani wanagawanyika kwa sababu kuna ghawas, kuna wanaokaa baharini, kuna bana wanaokaa katika majumba haya tunayoishi, kuna khadimul hamam, kuna ambao kazi yao kukaa chooni kungojea wanaoingia kule. Kwa hivyo jini huyu, ili mtu ajijue kwanza kwamba anaye jini huyu, dalili zake, dalili ya kwanza Mtume anasema yajri min ibni adam majra dami, huyu jini anapotaka kumuingia mtu anapitia kwenye mishipa ile ya damu. Kwa hiyo ikitokea umemchukia mtu bila sababu ya kufanya yule mtu achukiwe, Inakuwa wewe una jini ndani yako, wewe jini ambaye ni jini subiani. Kwa hivyo pointi kubwa zaidi, dalili ya kwanza kwamba ukimchukia mtu bila sababu. Mtu anaweza akamuona tu mtu anapita akasema yule damu yake na mimi haziendani, simpendi, lakini kamuona tu, hamjui, hawajawahi kuongea pamoja, huyu dalili hii inakuwa huyu mtu ana huyu jini subiani. Kama ni mwanaume akamchukia tu mwanamke tu basi. Na vile vile unapokuwa ndani ya ndoa, jini huyu anapokuwa amemkamata mwanaume, basi ni kwamba anamtia chuki, kuchukia mkewe. Utakuta mtu anaweza kuwa ndani ya tendo la ndoa hawezi kutekeleza zile hisia mpaka alete fikra ya sura ya mwanamke mwingine, ndo akileta sura ya mwanamke mwingine na kwenda. Lakini kwa mwanamke yule aliye naye mkewe ni kwamba hamvutii chochote katika ile ibada ya tendo la ndoa. Hii mwanaume huyu anakuwa ana jini ambaye ni jini subiani, ambaye kazi yake ni mama watoto ambaye anachukia mama wa watoto wa kibinadamu kukaa na huyu mwanaume. Kwa hiyo ndo anafanya kila mbinu mpaka wewe uachane na yule mke, aidha kuondosha hamu ya tendo la ndoa. Unapotoka safarini tu mkeo ameingia katika period, na ukiondoka huko anakuwa na siku zote ambazo wewe haupo anakuwa period hana. Kwa hiyo hizo zote inakuwa ni tekniki za ujini ambayo ni jini subiani. Lakini vile vile jini huyu kwa sababu wamegawanyika katika maumbile yao, kuna wengine ambao kazi yao ni khadimul hamam, wanakaa tu chooni na utakuta mwanaume anapoingia chooni anaweza akachukua muda mrefu sana. Yani anapokuwa na mkewe tendo la ndoa haliwezi muda mrefu, au akakosa hamu. Akitoka tu kuingia chooni analeta hisia ya mwanamke, anakuwa na nguvu kubwa, hamu kubwa. Kwa hiyo anaweza akafanya vitu vya ajabu mle chooni, akamaliza hamu yake chooni. Utakuta mtu kakiingia chooni anachukua masaa mawili. Nini anafanya? Ni yeye na jini huyu subiani huko chooni. Sasa anakaa kule, akimaliza kule akitoka, unakuta akirudi huko ameharibu mishipa, ameharibu nguvu, ameharibu kila kitu, na anakuwa hawezi kufanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote isipokuwa atakapokuwa faragha tu, anaweza kujiona na nguvu na hamu. Hapa anakuwa anafanya kitendo hicho na huyo jini ambaye ni subiani. Lakini vile vile mwanaume anaweza kalala akaota tendo la ndoa sana, basi nakuwa ajijua hivyo. Au mwanaume anaweza akawa katika ile ndoa yake mwanamke akamwomba talaka kwa nguvu, kwa hasira, tena hata kumchoma kisu. Maana yake anakuwa yule umsubiani amemvaa huyu mwanamke kutaka kujitoa katika ndoa ya mume wake. Yote nafanya hivyo almuradi kwamba atakapokuwa mwanaume amemwacha mwanamke, nafasi inakuwa ni ya huyu jini ambaye ni Ummu Subiani, mwanamke anakuwa yeye ndo anamtawala yule mwanaume. Kwa ufupi, ndoa ya mke na mume imepangwa binadamu kwa binadamu na jini na jini. Utakapokuwa wewe ni mwanaume na unakaa na mke ambaye ni jini, itakuwa vizazi vyako haviwezi kuwa salama, manake hauwezi kupata kizazi cha kuwa, isipokuwa kwa mbele unasababisha madhara ambayo ni kifo. Sasa kwa kumalizia, nadhani tunaagana kwamba utakapoziona dalili hizi ambazo tumezitaja kwa mukhtasar, usije ukapuuza. Yaani utakapoziona una moja katika dalili hizi, haraka sana tuweze kuwasiliana na sisi, tuweze kukupatia mafuta na tuweze kukupatia vile vile dua, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Mafuta yanatokana na miti iliyobarikiwa. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Kuna miti mingi Mwenyezi Mungu amebariki na akahitaji kwamba ni miti muhimu sana, ikiwepo zaituni na miti mingineyo. Inshallah pamoja na dua zimepigwa. Inshallah ukiona dalili hizi ni mwanzo wa maradhi, mwanzo wa kutawaliwa na jini. Kwa hiyo usikubali ukaendelea mbele mpaka ukawa wewe unaoteshwa vitu, asubuhi unaamka inakuwa hivyo, itakuwa wewe uko kwenye utawala na bendera ya shetani. Mengi tutakwambia, lakini kwa hizo dalili chache tunakuomba kwamba utakapoziona usipuuze, uweze kutuona upate matibabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.